Siku chache baada ya wafanya biashara wa Pinda Mgongo kutoa malalamiko yao kuhusu kituo kipya ambacho wamehamishiwa, tumepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa Mheshimiwa Ali Hamis Mohamed. Alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Ali Hamis Mohamed, mkurugenzi Baraza la Manispaa Mjini. Tumekihamisha kituo cha gari namba 1 maarufu Ngazi Nje au Ngazi Moja, yote vile utakavyoita ni sahihi kabisa, na kimehamishwa kwa sababu za kiusalama, na baada ya kukaa na mkuu wa wilaya pamoja na wahusika wengine ikiwemo mamlaka Mji Mkongwe pamoja na watu wa usafiri, imeonekana kwamba kuna changamoto katika eneo la Darajani, ingawa ni asili, sehemu ya asili, lakini kuna changamoto kubwa sana hasa katika uingiaji wa magari na utokaji wa magari pamoja na msongamano mkubwa ambao unasababishwa na uwepo wa kituo kile cha namba 1. Kituo kimezoeleka, tunafahamu, na kituo kilikuwa ni cha muda mrefu sana. Sasa kutokana na sababu ambazo zimekuwa za kiusalama, tusema kwamba tumeamua kituo kiondoke kiende kwenye kituo cha soko la Pinda Mgongo ambalo bado kipo katika manispaa ya mjini. Na kabla hatujaenda tulishazungumza nao wale mabaguani pamoja na viongozi wa magari wa kaskazini, tumezungumza nao azma ya serikali, na in fact kwamba katika kuondoka kwao, kabla hatujaondosha tulishazungumza na wenzetu wakala wa barabara, tulizungumza na wakala wa barabara kwamba tunahitaji lami kwa ajili ya kuboresha lile eneo ili mazingira pale yawe sahihi na yenye afya njema kwa watu wote wale ambao wanahudumia kituo kile, kwa maana kwamba hajatelekezwa mtu kwenye kituo kile, bali tu bado hatua na michakato ya lami inaendelea kufanyika, na baada ya michakato hiyo kukamilika kutoka kwa wakala wa barabara, kwa sababu wanatengeneza barabara ni wakala wa barabara, basi lami itapatikana kwenye kituo kile na mambo mengine ya msingi ya huduma za kijamii mengine basi yataboreshwa kwenye eneo lile husika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametelekezwa kwenye kituo kile. Swala la baadhi ya gari kuchupa kuja zao huku mjini, baadhi ya gari kweli zinatoka shamba zinakuja mjini kwa kazi maalum. Kwa mfano, haiwezekani gari ambayo ina polo la samaki ambao wanataka kuja Marikiti ikaishia pale. Tumekubaliana kwamba gari zote ambazo zina mzigo ambao kuja sokoni zimeruhusiwa gari zile kuja kushusha mzigo, na baada ya kushusha mzigo zinatakiwa ziondoke zirudi kunoko kwa hala ambapo ilikopangiwa.
Na tumeona sasa hivi katika stendi hapa ya zamani, tumeona baadhi ya vibajaji vimekuwa vinachukua abiria vinawapeleka kule ili kupanda gari. Kwa hiyo hili unalizungumziaje?
Swala la vibajaji, uwepo wa vibajaji kusaidia wananchi ambao wanaondoka hapo kwenye ngazi namba 1, ngazi nje, kuwapeleka kule sio jambo ambalo baya. In fact ni sehemu ambayo wanasaidia wananchi na havijakatazwa manake uwepo wao. Kilichokatazwa pale ni congestion ya magari yale ambayo ya kuingia na kutoka kwenye eneo lile husika. Sasa kwa hatua bajaji kuwachukua abiria kwenda na kule, swala hilo bado hatujalikataza, na swala ambalo naweza kuzungumzia kwamba liko kihalali.
Kwa wafanya biashara pamoja na waendeshaji magari, abiria yani, pamoja na madereva, unawaambiaje kuhusu, yani wape msisitizo mkubwa kuhusu hii lami, mazingira mazuri, nini pengine ukiitakasa?
Kwanza niwatake kwanza wastahamili, wao wastahamilivu, wajomba zangu, kaka zangu, baba zangu, tunatengeneza kituo kikubwa cha daladala kwenye viwanja vya Malindi kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ya ZSSF. Hilo moja. La pili, Kiswahili tunasema ukitaka omelette lazima uvunje yai.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza unatakiwa ukae, ustahamili, uboreshewe. Pakisha kuboreka pahala unaambiwa nenda sasa kakae pale. Pale pahala sisi tunafahamu mazingira yake, na pale pahala ni kwa Kiswahili tunaweza kuzungumza au Kiingereza ni pale pahala ni pamuda au temporary, kwa maana kwamba watapita tu, kituo kikubwa kinatengenezwa, inaanza kutengenezwa parking hiyo hapo, baadaye kitatengenezwa kituo kikubwa cha magari ambayo yanatoka kaskazini na yanakuja mjini. Kwa hiyo wawe wastahamilivu kipindi hiki ambacho Rais Mwinyi, rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anaboresha miundombinu ya usafiri ndani ya mkoa wa mjini. Kwa hiyo wananchi tu wawe wastahamilivu kipindi hiki kigumu, na mstahamilivu Kiswahili wanasema hula mbivu. Kwa hiyo tunataka tu wastahamilivu kwa kipindi hiki ambacho tunatengeneza miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.